بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Usikum ya mashara al-ikhwani, alaykum bi ta'ati ad-dayani, iyyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum. Faman tafutu sa'atu min umrihi takun alayhi khasaratan fi kabrihi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, je, mwawahusudu watu ambao wamepatiwa na Mwenyezi Mungu ubora? Tutahusudu vipi watu ambao wenye ubora? Kwa ajili hasad ni kitu ambacho ni kibaya sana kwa mwanadamu. Ndio utaona ule hasidi ameepushwa katika watu ambao ni wema na iko katika watu waovu. Na mahasidi wako aina nyingi. Kuna watu ni mahasidi kwa wenzao, kuna watu ni mahasidi wao wenyewe kwa nafsi zao, kuna watu ni mahasidi hata kwa familia yao. Na taban hasidi huwa kila siku tuambiwa hasidi hana sababu. Hasidi hana sababu yote, yeye bora tu akuhusudu, yeye bora tu hataki kuona neema ya Mwenyezi Mungu ukiendelea. Na ndio maana utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijikinga nao wale mahasidi. Na hasidi ni mtu gani? Hizi alama za huyu hasidi ni zipi? Tukaambiwa wewe ukitaka kumjua hasidi, hasidi ana alama tatu. Alama ya kwanza, hasidi ni yule ambaye ukionana naye kwanza utamuona, alama yake ya kwanza utamuona hufurahika akiwa na wewe. Alama ya kwanza utamuona yeye hukusifu tena, bwana wewe ndo sheikh, wewe ndo alim, wewe ndo tukutarajia bwana, wewe ndo hakuna mwingine kama wewe, ama hatotokea mfano kama wewe. Alama ya pili utamkuta pale unapoghibu, unapoachana na yeye, uanza sasa akakusema, akakusengenya. Ah, bwana yule bwana ni hujionesha tu na elimu yake, bwana yule hujionesha tu na chuo chake, yule bwana ni kadhaa ni kadhaa. Alafu alama ya tatu ni pale unapofikiwa ama unapopata balaa zozote, unapoingia katika mashaka, utamwona hufurahika yeye, akawa na furaha kwa ajili hapendi kumuona mwenzake yuaendelea na kile kitu na ile furaha. Maanake kuna wengine ni mahasidi kabuli. Tukisema hasidi kabuli, ni afadhali mtu akawa bakhili kuliko akawa hasidi. Ni afadhali mtu akawa bakhili kuliko hasidi. Kwa ajili hasidi ni mtu mbaya sana, na uhasidi ndio katika dhambi ya kwanza ambayo imefanywa katika ardhi. Dhambi ya kwanza kufanywa na Ibilisi ni uhasidi, kumuonea hasad ama kuwa na hasad kwa baba yetu Adam. Tena angalia, uhasidi huo ulikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa Allah. Allah yuko hapo na yeye wafanya uhasidi hapo hapo. Uhasidi ukaja hata kwa watoto wa Adam, baba yetu Adam, watoto wake wakawa na uhasidi mtu na ndugu yake. Ndio maana tukasema hasidi yako ni mtu ambaye yuko karibu yako, adui yako ni yule rafiki yako.
Kwa ajili yeye ndio yakujua, yeye ndio yakufahamu. Atatoka vipi mtu sehemu nyingine aje kukuhusudu? Lakini angalia Imam Sha'rawi alivyosema, asema nini? Ushkur husadak, washukuru mahasidi zako. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili mahasidi zako ndo wenye kukupandisha cheo wewe. Manake yeye mwenyewe Imam Sha'rawi akasema nini? Idha lam tajid laka hakidan fa'lam annaka insanun fashi. Wewe kama ukupata mwenye kukuchukia, mwenye kukuhusudu, basi ujijue wewe ni mwanadamu ambaye umefeli, huna kitu. Utahusudiwa vipi na huna kitu? Kwa ajili mwenye kukuhusudu lazima uwe na mali, uwe na ilmu, uwe na cheo, uwe na nasaba nzuri, uwe na kitu chochote, ndio maana watu watakuhusudu. Lakini wewe huna chochote. Wewe angalia fukara gani mpaka leo amehusudiwa. Ndio maana ikawa Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio wenye kupigwa mawe. Sasa mti ambao hauna matunda utapiga vipi mawe? Wewe ndio kapige mawe mkilifi, wangu wa nini? Wangu wa matunda gani? Kwa hivyo mtu wenye miba, wenye ambao hauna matunda hauwezi ukapigwa mawe. Wenye kupigwa mawe ni mtu wenye matunda, na wewe una matunda, ndio maana watu wakakusema. Ndio wewe, mfano mmoja tu, angalia katika ulimwengu kuna nyota ngapi? Kuna nyota maelfu na maelfu, lakini angalia zenye kushikwa ni nyota ambazo zenye kung'ara ni mwezi na jua. Kwa ajili ya nini za ng'ara? Ndio maana zashikwa. Lakini hujasikia nyota fulani imeshikwa, lakini zenye kushikwa ni mwezi na jua. Kwa hivyo unapopata hasidi, takana ufurahi, watakana usihuzunike, kwa ajili ya hasidi ndio mwenye kukupandisha cheo. Ndio tukimalizia, yule bwana mmoja alikuwa ameenda kwa imamu mmoja kuenda kumuambia kwamba amepata watu wanamsema. Yule bwana imamu akamwambia, hebu niletee hayo makala ambayo amekusema. Bwana akakusanya magazeti, alipomletea akamwambia, panda juu ya magazeti na hini ndio uone kwamba watu walivyokusema ndio daraja ulilopata. Kwa hivyo tabasam unapopata hasidi, kwa ajili ndio kuzidisha cheo. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na mahasidi, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.